Yes, referee.
Mimi refari wenu naitwa Saidi Mkonde. Mimi nipo kwa ajili ya kusimamia sheria. Hapa kila mtu ajilinde mwenyewe. Sawa eh? Kuna mtu mwenye swali lolote? Haya.
Round one.
Mwalimu, ngumi zinapigwa kweli kweli na mapambano yamekuwa mazuri sana. Kwa mtu ambaye amekaa na enjoy kukiona kile ambacho anakishuhudia ulingoni, atakuwa amesuhuzika sana roho yake.
Unajua kitu kimoja ambacho kipo unapocheza mabondia wa ambao hawajulikani sana, kwa mipango hamna, sababu kila mmoja anataka kushinda. Kwa hiyo ina maana hata mapambano huwa yanapendeza sana, kwa yanavutia sana, na ni mechi ambazo wanakuwa hawapatagi nafasi. Kwa wakipata nafasi, kila mmoja atakuonyesha nafasi yake, sio?
Naam, na tunaona pambano limeanza, lakini likiwa kama mabondia wote wamepoa, ukiwa wanapiga mahesabu muda gani wa kuweza kupiga zile punch ambazo zinaweza zikaleta madhara kwa mpinzani wake.
Hapo ni akili nyingi zaidi. Kwanza kila mmoja anataka kurupuka, anataka awe makini zaidi. Kwa ni ngumi zenye akili sana. Ngumi kama hizo wanashangaa tu mtu ghafla kakaa chini, sio?
Naona Pasco akiwa anacheza defensive game, umeona akiwa anasubiri mpinzani wake ajisahau apeleke ngumi ambayo
Yaani game ni kali sana. Umeona vipi? Yaani wanatumia akili hali ya juu, yani kiasi kwamba hapo watu wataenjoy, watashangaa tu mtu ghafla katika anaondoka chini hapo. Wanapigana kwa kutumia akili sana. Kwa wanapigana kwa kutumia akili sana, kwa lolote anaweza kutokea, mtu dakika yote anaweza kushangaa amekaa chini, sio? Sema kweli mpambano ni mzuri sana na unavutia sana, na ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanavikosa. Umeona kama nilivyokuambia,
tulichokuwa tunakizungumzia ni hiki. Mwalimu
ndio hiyo dakika yote inaweza kutokea, ingawa kama kuna foul fulani, ndio maana referee kapeta hiyo, lakini kama ingenasa kwenye targeting ingekuwa ni hatari zaidi pia.
alikutana na left hook. Tukiangalia IBRAHIM MAKUBI amekutana na right hook, ndio.
Kakutana na right hook, lakini amepiga nyuma kisogo, kwa hiyo ndio maana referee hajahesabu, sio? Hiyo imemkosa kosa nyingine.
Na Pasco anaonekana ni mtaalamu zaidi wa kupiga hizi hook, sababu ukiangalia ngumi zake anazopiga apigi straight jab, ila anajaribu kupiga kwenye side.
Ndio maana Uswahili wenyewe anaita mapanga, yale anaitwa mapanga, kwa hiyo anakuwa ni hatari. Ikikunasa mara nyingi huwezi kunusurika. Ndio ngumi ambazo walikuwa wanapiga Wilder hizo kutoka Marekani.
Deontay Wilder.
Yeah.
Lakini kuna kijana sasa hivi ambaye anafanya vizuri sana katika upande huu wa masumbwi, anaitwa Ryan Garcia, naye ni mtaalamu sana wa kupiga hizi hook, lakini hook yake yeye huwa anapiga ile left hook kutokana yeye ni mwepesi sana kutumia mkono wake wa kushoto.
Yaani unajua kuna wakali wengi sana sema atakuwa kuonekana kusikika na kwa ni bahati na mapenzi ya Mungu, lakini wakali kwenye boxing ni wengi sana sana sana, na kila mtu ana uwezo wake, ana maajabu yake. Kwa hiyo yani hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari yani.
Umeona imepita ile mwalimu nyingine, right hook nyingine imepita.
Hata enjoy nilivyoona tulivyoanza ngumi nikajua hesabu nyingi, akili nyingi, kwa hiyo yote anaweza kadondoka chini ghafla tu akakaa.
Pasco anaonekana kuto kupiga zile jab, lakini anasubiri tu muda mwafaka wa kuweza kupiga hook ambayo inaweza ikapeleka madhara kwa mpinzani wake.
Huyu mrefu kidogo anatumia straight punches na huyu mfupi anatumia hooks zaidi, na ndivyo inavyotakiwa. Mara nyingi watu wafupi wanatumiaga hooks zaidi, sababu anategemea asogee karibu ndio apige, sio? Na mrefu kazi yake ni kukaa mbali na kunyosha ngumi. Kwa hizo ngumi bado zina akili na zinaenda vizuri na watu wataenjoy sana.
Naona Pasco akiwa anasubiri mpinzani wake apige ndio afanye reaction.
Round one has just ended, and now we're waiting for the So Nicholas Gaspar Mihayo ameshaingia na now round two.
Yaani game za leo ni nzuri na ni kali sana. Ndio wachezaji wao.
Imepita jab ile.
Yaani hapa kwa kweli hii lolote mtu yote anaweza katokea lolote atakaa chini.
Na Pasco anaonekana anapiga staili zote mbili mwalimu.
Sababu wote wana akili.
Kama kuna muda anapiga orthodox, kuna muda anapiga southpaw.
Wote wana akili.
Hii inaweza ikampa advantage zaidi kwa mpinzani wake.
Ni advantage, atumie sio advantage, inategemea na timing anavyoicheza. Kwa sababu akibadilisha miguu ovyo anaweza kukutana na punch akakaa pia. Kwa hiyo inategemea ni muda gani ambacho anafanya hicho kitu au ana uzoefu nao kiasi gani, sio?
Umeona anajaribu kukimbia.
Na jamaa ana uzoefu sana, maana ngumi zimepotea nyingi sana.
Ibrahim Makubi anajaribu kukimbia akiwa amekwepa ngumi nyingi mfululizo za Pasco,
Yaani kwa kweli mchezo ni mkali, lolote linaweza kutokea muda wote. Wanajua wanachokifanya, wanapigana vizuri. Kwa watu wa leo wana burudani sana, wanaburudika sana, wanaweza kuhudhuria tamasha la leo, sio?
na sasa hivi ameonekana kuchangamka kidogo. Ibrahim anapiga punch, imepita hiyo mwalimu jab, anajaribu kupiga combination, umeona?
Unajua siku zote jamaa wanajua sana, unajua watu wengi wameshazoea kuangalia mabondia yenye majina, lakini wamesahau kuna mabondia wako chini wakali sana, leo hawapatagi nafasi ya kuonekana. Na hii mechi ya leo itawafundisha vitu vingi sana. Kuna watu wanacheza mchezo mzuri zaidi hata wenye majina, sio?
Na Ibrahim kwa sasa ameamua kutumia ule urefu wake, tunaangalia anatumia jab zaidi kumweka Pasco mbali ili aweze kutafuta opening ambayo itampa yeye nafasi ya kuweza kupiga ngumi ambayo itaweza kumpeleka chini Pasco.
Lakini advantage moja, ana uwezo wa kucheza kwa masafa mbali, lakini pia anaweza kucheza masafa ya karibu kwa sababu anapiga pia hapa kati. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mzuri, amekamilika. Pia huyo mfupi naye pia anajua kutumia ufupi wake, kwa hiyo ni bondia pia naye anakamilika. Kwa hiyo wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo yoyote anaweza kutokea, yoyote atakutana na punch basi atadondoka, sio?
Na tunaona Pasco akiwa anazuia zaidi kabla hajapiga, akiwa anasubiri Ibrahim arushe, na pale anaporusha, kwa sababu uso wake unakuwa hauna guard, inakuwa ni rahisi kwa Pasco yeye kupitisha jab ama hook yoyote ambayo anapenda kuitumia.
Unajua mara nyingi gadi inasaidia, wakati mwingine gadi pia inawezekana isisaidie, inawezekana ikawa kuziba pia usione ngumi anapiga mpinzani wako. Kwa kila kitu kinategemea jinsi ambavyo uzoefu wako na unavyojiandaa.
Anajaribu kupiga combination pale Pasco mwalimu,
Kwa sababu wako fit sana, unajua wanachokifanya.
na Ibrahim akiwa ametumia ile kamba za ring kuweza kujizuia asiende chini.
Yaani wanatumia uzoefu mmoja anapomaliza na mwingine ndo anaanza hapo hapo. Kwa hiyo ni game zenye akili, ni game nzuri na wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo watu naamini wanafurahi sana, wanaburudika sana.
Raundi ya pili imetamatika, naona raundi ya tatu sasa, mabondia wote wakiwa wanaenda kwenye kona zao.
Yes.
Mwalimu, unazungumziaje hili pambano?
The second round have just ended now.
Kama ni nzuri, bado kuna akili nyingi zaidi na wanajua wanachokifanya.
We are waiting for the third.
Sasa watu wafupi wanatumia sana nafasi hizo, kuvizia mrefu aanze ili aingie kupiga. Kwa ni moja mbinu, sio? Kwa mpaka sasa wanacheza vizuri na wanaelekea vizuri sana.
Na Ibrahim ameendelea kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya raundi ya pili, kupiga akiwa yuko mbali, akiwa anatumia jab kumzuia Pasco kwa sababu yeye ni mfupi asiweze kuingia mwilini, akapiga kwenye zile punch to the body ili kuweza kumdhoofisha. Ameonekana kumkimbia na kupiga akiwa mbali zaidi.
Yaani bado mechi ni nzuri na ni kali sana. Mtu bondia mfupi anategemea kutumia ufupi wake kwa ajili ya kufika na kuscore zaidi. Kwa bado anacheza vizuri na game zinaenda vizuri sana.
Kosa jab ile Pasco, Ibrahim akiwa anatumia zile jab nyepesi nyepesi, akiwa anatafuta wakati sahihi wa kupiga ile kila punch kwa mkono wake wa kulia.
Wanacheza vizuri, wanaviziana. Kila mmoja anatumia advantage ya mwenzake afanye kosa ili aweze kushinda. Kwa wanaenda vizuri sana mpaka dakika hii.
Pasco anaonekana kuziona ngumi nyingi za Ibrahim. Kama wewe ndio kocha wa Ibrahim, kitu gani ambacho unaweza kumwambia Ibrahim akifanye ili kuweza kushinda pambano la ambalo bondia anayekutana naye amejiandaa kucheza kwa kujizuia zaidi?
Na ni hizo kupiga ngumi nyepesi nyepesi, kutembea, kutafuta nafasi. Ukipata nafasi unashambulia, hutakiwi kutumia nguvu, hutakiwi kufanya papara.
Mbona
Ukifanya papara ni rahisi kukutana na ngumi pia. Kwa hiyo mwendo unaenda mpaka sasa hivi sio mbaya, ni mzuri. Kwa sababu sasa hivi bado ana nguvu, kwa hiyo ukijichanganya unakutana na ngumi, kwa hiyo ni rahisi kukaa, sio?
mpaka sasa tunaona mabondia wote wanapiga tu jab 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 jab, anasogea jab jab, hatuoni watu wakipiga combination. Hii ni inasababishwa na nini?
Hii maana yake ni anampanga jab jab, ndio unatafuta, unajaribu kupanga mashambulizi, kuangalia udhaifu mwenzako. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo endelevu inaendelea vizuri. Hapa anajaribu kuseti, unajaribu kumseti, unamtafuta, unampanga mwenzako zaidi.
And round 3 just ended.
Homa kali imenichachamaa mwilini, watoto wiki ya pili wamefukuzwa na shuleni na mtaani sina mali, nimeandamwa na.
Starts now.
Na kutafuta opening yoyote ambayo anaweza kaipata na hatimaye kuweza kupeleka punch ambayo itakuwa na madhara kwa Ibrahim.
Bado mpaka sasa hivi kila mmoja anajaribu kumsearch mwenzake, kupanga mchezo vizuri zaidi, kuangalia timing, wanaviziana.
Left hook ile mwalimu, left hook umeiona ile mwalimu.
Left hook ingawa imepalaza palaza, lakini kwa ni nzuri. Pia naye anajaribu kupiga right straight ambayo ni nzuri zaidi. Kwa bado mchezo ni mkali, sio?
Hivi ngumi hizi ambazo anapiga Pasco huwa ni mwalimu anamtrain kwamba kuna moment ambayo unatakiwa upige aina hii ya ngumi, ama ni kitu ambacho kinatokea tu pale ambapo unaona mpinzani wako amekupa nafasi ya kuweza kupiga ngumi hiyo unapiga?
Kawaida ndani ya mazoezi una train kwa ajili ya mazoezi yote, kwa ajili ya punch zote, kwa ajili ya kila kitu. Kwa unapokuja kupigana mpinzani unapambana naye, kwa unaamua kumchagulia silaha ya kupambana naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukomesha train vyote, kwa sababu ukajua mpinzani wako utapiga naye vipi, lakini kadri unavyopigana ndivyo kadri unavyokumbuka vitu vyako ulivyotrain na ulivyojiandaa navyo na kuweza kuvitumia, sio?
Na inaonekana Pasco amejiandaa zaidi kupiga hook, sababu apigi straight jab, anajaribu kupiga sideways.
Kwa sababu ni mfupi, akipiga strike hawezi kufika na atapigwa yeye, kwa hiyo lazima apige hooks apishane na ngumi, sio?
Umeona kama hiyo mwalimu, kwa anajaribu kupiga uppercut lakini ikamkosa Ibrahim.
Yeye kutumia hooks kwa sababu yeye ni mfupi, kwa hiyo lazima apige masafa mafupi. Hooks ni ngumi za masafa mafupi na straight ni ngumi za masafa marefu. Kwa hiyo uwezekano mfupi afu tumie straight. Kwa hiyo ina maana utakuwa ufiki, sio?
Ibrahim akiwa anaendelea kutafuta nafasi amemkosa. Tunaona combination zile ambazo tulikuwa tunazitafuta sasa ndo tumeanza kuzishuhudia.
Bonga combination, bonga combination, lakini nyingi zinapotea hewani.
Pasco bado akiwa anaendelea kuwa mvumilivu na utulivu wa hali ya juu, akiwa anatafuta nafasi ya kuweza kupeleka ngumi.
Yaani wote wanaviziana. Yaani wote wanaviziana, wote wepesi, wote wajanja, wote wana akili.
Hata Ibrahim sasa naye ameonekana kila alichokuwa anakifanya kwenye raundi zilizopita kumfata zaidi Pasco, sasa hafanyi tena.
Yaani wote wana akili nyingi, wanajua wanachokifanya, kwa kazi bado ipo.
Na wote sasa wameamua kukaa katikati ya ulingo kwamba tusiende sideways, sasa tupigane tukiwa katikati ya ulingo.
Kwa wote wameamua kupigana, kwa kazi kazi na kazi inaendelea, sio? Mechi nzuri.
Raundi ya tatu imetamatika.
Wanapigana vizuri bado, wanacheza vizuri. Hawashikani, ngumi zao ziko wazi, kila mmoja anapigana kutembea, kwa hiyo
Round 4.
kila mmoja anatumia nafasi na kadi ya uwezo wake aliokuwa nao. Mrefu anatumia urefu wake, mfupi anatumia ufupi wake, kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, sio? Pigana 1 2.
Watu wanaburudika sana hapa. Pambano inaenda vizuri sana mpaka dakika hii, sio? Akili bado ni nyingi zaidi, akili ni nyingi zaidi. Kila mmoja anamvizia mwenzake. Tafuta timing, hawachezi mradi tu kupiga. Ngumi nzuri sana, zinazidi kupamba moto, sio? Piga jab jab.
Ibrahimu akiwa anatumia sana straight jab, ni kutokana na urefu wake ama ni nini mwalimu?
Kutokana na urefu wake lazima atumie hiyo kwa sababu yuko mbali. Unajua hooks na hapa kati ni ngumi ya karibu. Kwa hawezi kutumia hizo ngumi kati yuko mbali, anategemea urefu wake.
Na hii pia inaweza kawa ndo defensive mechanism, kutumia zaidi straight jab.
Ndio unajaribu kumweka mpinzani wako mbali zaidi anakuwa hawezi kukufikia, sio?
Pasco akiwa naye anajibu mapigo, lakini muda mwingi akitumia kujizuia. Umeona imepita ile left hook mwalimu,
Imepita na straight mbili left hook.
kamkosa.
Tumia akili zaidi.
Ibrahimu amekuwa mjanja naye,
Na bondia ambao wana akili sana wote, kila mmoja anajua anachokifanya.
naweza akasema hii ndo pambano bora kabisa tuliolishuhudia.
Ligi pata lingine pia lilopita leo ilikuwa nzuri, lakini hata nalo ni nzuri pia sababu anacheza kwa mapambano. Kwa kweli leo wote ni mazuri kwa sababu wote wako fiti, kwa wanaweza kucheza kwa muda mrefu bila kuboa, sio hamna kushikana kama unavyoona,
Amemkosa ile jab
kwa sababu pia kushikana ni dalili ya kuchoka pia.
And round 4 just ended and now we are going to round 5. Vile vile ningependa kuwakumbusha kwamba watu wa kickboxing muda si mrefu tunakwenda kuanza, bila kusahau kwamba tupo na ugeni hapa ndani, rais wa chama cha Wushu Kung Fu Morami Mitete na wakala wake si mwingine bali na Kawina Haji Konde wapo hapa ndani. Baada ya hii show moja kwa moja tunakwenda kushuhudia Fayheroes Ninjas wajiandae kwa sababu ya show yao. Karibu sana. And now, round 5.
Round namba 5 inaingia hapo. Tunaona mabondia bado wana ufiti wa hali ya juu kama kawaida yao, kwa hiyo watu wakae washuhudie pambano zuri zaidi, yenye kuvutia, yenye burudani, yenye akili nyingi zaidi, nguvu kidogo, akili nyingi. Kwa ni pambano zuri sana mpaka sasa hivi.
ya. Na nimkumbushe tu mtazamaji wa PM TV, haya ni mapambano ya utangulizi kuelekea kwenye lile pambano letu kubwa kabisa, main card, ambalo litakuwa linamkutanisha Khalid Manje dhidi ya Mustafa Doto, na waliokuwa ulingoni kwa sasa ni Ibrahim Makubi dhidi ya Pasco Goba.
Pambano ni mkali sana, pambano ni mzuri sana. Naamini kabisa watu waliokuja leo wanaenjoy, hawajutii muda wao waliopoteza, hawajutii pesa zao walizolipa. Kwa hiyo ni pambano zuri sana na linavutia. Ningependa kuwashauri wapenzi, washabiki wa michezo wao wanahudhuria mapambano kama haya wanaposikia, kwa sababu kuna burudani kubwa tofauti na zile ambazo wanakuwa wameshazizoea siku zote, sio? Lakini pia tupende kuwapongeza watu walioandaa mapambano haya kwa sababu wamewapa fursa, wamewapa nafasi nzuri mabondia ambao walikuwa hawajulikani, walikuwa hawachezi, kuweza kuonyesha uwezo wao na vipaji vyao, na tunaona vipaji vya hali ya juu sana leo hii.
Ninayekuletea simulizi ya kile kinachoendelea ulingoni naitwa Ayubu Mgando, nikiwa sambamba kabisa na Jafet Kaseba ambaye yeye ni mwenyekiti wa mabondia Tanzania, lakini kwa faida amepigana michezo yote miwili, amecheza michezo yote miwili akiwa amecheza kickboxing na amecheza na boxing. Kwa hiyo
Tunaipa support, tunanyanyua, tunajaribu kunyanyua vijana na kuwapa moyo kwamba wanapokuwa kwenye michezo wanaweza kufanya lolote na bila kuchoka, bila kukata tamaa. Wewe pambana maisha yako yote, kwa sababu mapambano ni sehemu ya maisha yako, sio
ninapomuita champion namaanisha ni champion kweli.
si champion wa kuigaiga au kupewa tu, champion wa vitendo. Ingia kwenye mitandao, ingia sehemu yote, mpaka nchi za mbele wanajua champion Kaseba ndio mwasisi na mwanzishi wa kwanza wa kickboxing ndani ya Tanzania na ndio bingwa wa kwanza wa dunia anashikia mikanda miwili kickboxing duniani, sio?
Naam, huo ni wasifu wa mwalimu Jafet Kaseba ambaye niko naye hapa kwenye meza ya uchambuzi, ambayo yeye anatolea ufafanuzi kiufundi kabisa na kiutaalam kile ambacho kinaendelea Ulingoni.
Kwa kweli vijana wanafurahia.
Naona hii ni raundi ya mwisho na ni raundi ambayo kila bondia anaonekana kuwa makini zaidi kuto kuruhusu kosa lolote ambalo linaweza likampeleka yeye kupigwa ngumi ambayo itampeleka chini.
Nilichopenda zaidi pia wanaonyesha uwezo wa hali ya juu, wanacheza mchezo mzuri kuliko hata mabondia wakubwa wanaojulikana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabondia wakubwa hawafikii kabisa uwezo wa mabondia wa chini. Kwa hiyo ni nafasi na ni fursa kubwa sana,
Refa anasema clean fight, wasishikane shikane.
na nazidi kusisitiza kwamba unapoambiwa simamisha, simama, stop, stop. Vinginevyo unaweza kujikuta unakata point au unapoteza pambano kwa sababu ya kutokusikiliza. Sio pambano zuri,
Pambano limetamatika mwalimu.
Raundi ya mwisho imemalizika
wanapeana mikono na kumbatiana. Kwa hiyo pambano ni zuri, limependeza na kila mtu kafurahia, sio?
kati ya Ibrahim Makubi na Pasco Goba. Na sasa tunakwenda kusikiliza majaji wetu. Yes. Majibu kutoka kwa majaji kutokana na round hizi sita ambazo zimechapwa na mabondia wetu. Tuwasikilize majaji. Yes.
Manyasini mabatini wauza mitumba watashiriki. Mwamuzi kibaka inachezesha kama shaka.
Halo. Mohamed Ngereza, kocha wako njoo meza kuu hapa, Mohamed Ngereza.
According to the judge's decision, Saidi Chako scored 59-55. Saidi Chako ametoa 59 kwa 57. Pembe Ndava ametoa 57 kwa 57. Pembe Ndava scored 57 against 57. Abdallah Neneko scored 57 against 57. Abdallah Neneko ametoa 57 kwa 57. Kwa hiyo this is a draw bout by majority, it is called majority draw.
Yes. Kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo tumepata draw. Makofi kwao sana sana. Pia vile vile ningependa kuwakumbusha kwamba usiku wa leo umeletwa kwenu chini ya udhamini wa